Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiwa katika darasa yetu ya hadithi katika kitabu الجوهر النقي الملتقط من أحاديث النبي، johari iliyotakasika, almultaqatu min ahadithi nabii, iliyokotwa iliyochumwa kutoka katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh wetu Abul Fadhl, Allah muhifadhi. Elimu ya hadithi ni katika zile ashraful ulum. Elimu ya hadithi tukatujue hivyo ni katika zile ashraful ulum, na hii ni kwa kile ambacho kinasomwa ndani yake, kama anavyosema Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, sharafu ilmi bihasabi sharafi ma'lumihi, utukufu wa elimu unatokana na utukufu wa kile kinachosomwa ndani yake, wa shiddati alhajati ilayhi, na ukubwa wa haja iliyoko kwenye elimu hiyo. Ukizitizama elimu za kilimwengu, elimu za kidunia ambazo watu wanazipapatikia, ni kwa kuwa ndani yake kuna kula, pesa ipo. Mtu, mimi nikisoma fani fulani basi sikosi kitu fulani, watu wanapapatikia mambo haya. Sasa huku katika mambo ya dini, elimu yetu ya kisheria, pia utukufu wa elimu kutokana na kile ambacho kinasomwa ndani yake. Sasa kwa kuwa sisi tunasoma maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi utaona ule utukufu wake, maana huu ni wahyi wa pili, utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimepewa Qur'ani na kitu mfano wake, na mfano wake pamoja na hiyo Qur'ani, yani alhadith, maneno yake. Ikiwa ni katika ashraful ulum, bali ukizingatia dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemwombea yule ambaye atakayebeba hadithi, nadhara Allahu mraa sami'a minna hadithan, Allah subhanahu wa ta'ala autie nuru uso wa mtu ambaye amesikia kutoka kwetu hadithi moja tu, akaisikia, fabalagha, kisha akaifikisha kama alivyoisikia. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwombea dua mtu huyo, Allah autie nuru uso wa mtu huyo kwa kusikia tu hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye akaifikisha kama alivyoisikia. Farubba muballighi ahfadhu min sami'i, huenda yule anayefikisha ni ahfadhu min sami'i, ndiye mwenye kuhifadhi zaidi, ana hifadhi zaidi kuliko aliyesikia. Pengine aliyesikia akasikia tu alafu akafikisha kwa mtu ambaye ana itqani zaidi katika hifadhi, akahifadhi kwa uzuri na akafikisha kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo ukizingatia yale ambayo yanasomwa ndani yake na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona kwamba hii ni elimu kubwa, elimu ya sharafu, kwa kuwa ndani yake kunapatikana almutabaa, kufuatwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mutabaa ndiyo msingi wa pili katika msingi wa kusihi amali za watu, ili matendo yetu sisi yasihi na tulipwe na Allah subhanahu wa ta'ala, basi kuna almutabaa ndani yake, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapapatikani kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa Kwa mfano elimu kama hii ya hadithi, yani kusoma vitu kama hivi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa alhadith kilugha, alhadith ni dhiddu alqadim. Hadith kilugha ni dhiddu alqadim, kinyume na kitu cha zamani. Yani alhadith ni kitu kipya, alhadith ni ule upya, kitu kipya, na kinyume chake ni alqadim, zamani. Na alhadithi inagawanyika katika vigawanyo viwili. Kuna ilmu alhadithi riwaya, yani ilmu alhadithi inagawanyika katika vigawanyo viwili. Kuna ilmu alhadithi arriwaya, elimu ya hadithi kwa riwaya, alafu kuna ilmu alhadithi ad-diraya, na ilmu ya hadithi kwa ad-diraya. Sawa. Ilmu alhadithi ar-riwaya ndio hii tunaosoma sisi. Ar-riwaya ndio hii tunaosoma sisi katika vitabu mfano wa hivi ambavyo ni furu', vitabu vya furu', sio usuli. Usuli ni zile kama vile Sahih Bukhari au kutubu sita, zile ni usuli. Wanawachuoni ambao wametunga, wameandika, wamefanya tasnif katika vitabu vya hadithi kama al-Imam Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullah ta'ala katika Umdatul Ahkam, al-Imam An-Nawawi katika Arbaun An-Nawawi, kadhalika al-Imam Ibn Hajar katika Bulughul Marami, kadhalika Riyadhus Salihin. Hizi zote ni furu' ambao wao wanachomoa kule, na hivyo hivyo Sheikh wetu Abul Fadli naye amefanya hivyo, amechomoa kutoka katika zile usuli ambazo ni Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Kwa hiyo hii ilmu alhadithi arriwaya kiistilahi, yani ilmu alhadithi min haythu istilaha, kwa kuzingatia istilahi. Sasa hii ilmu alhadithi arriwaya, addiraya tumesema ni ile ni elimu ya hadithi ya kuzijua sasa hali za wapokezi na kile kilichopokelewa. Hapo tunazungumzia mustalahul hadithi. Sasa ad-diraya inamaanishwa ni ilmu ya mustalahul hadithi, lakini ar-riwaya ndio hii tunasoma. Sawa. Kwa hiyo ilmu alhadithi istilahan, yani min haythu ar-riwaya, kwa kuzingatia hii ilmu alhadithi ar-riwaya, huwa ilmun yastamilu ala ma udhifa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, ni elimu inayokusanya au inayojihusisha, sawa, juu ya yale ambayo yameegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa sisi tutakuwa tunasoma yale ambayo yameegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitabu mfano wa hivi tunavyosoma. Na tukija tukiingia Umdatul Ahkam, tukipanda tena kila tunachopanda katika hizi furu, basi kila tunachokisoma mle ndani ni yale ambayo yameegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min aqwalihi, kama vile kauli zake, wa af'alihi, na vitendo vyake, wa takriratihi, na takrir, yale mambo ambayo yamefanyika mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alafu hakukataza. Kuna mambo yamefanyika anaona kabisa wala hakukataza, sawa, wala hakulisema kwa ubaya jambo hilo, akalinyamazia. Basi hiyo inaitwa takrir. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hanyamazii uovu. Kwa hiyo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au yale ambayo yamefanyika pia wala hakuyaona, imefanyika huko, lakini maadamu ni katika kipindi cha uhai wake, yeye yupo hai, halafu Qur'ani haijashuka kukataza jambo hilo, pia inazingatiwa ni katika sunna hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile jambo la al-azl, kama wanavyosema masahaba, kunna na'zil wal Qur'anu yanzil, tulikuwa tukifanya azli na Qur'ani inateremka. Kumaanisha kwamba lau kwamba azli ingekuwa ni haramu, basi Qur'ani ingekataza.
Maana azli masahaba walikuwa wanaifanya majumbani mwao. Sasa kama ingekuwa ni haramu, basi Qur'ani ingeteremka ikakataza, lakini ilikuwa wanalifanya na Qur'ani inateremka. Hizo zote zinaitwa ni takrirati za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika wa usafi, na sifa zake tutakuwa tunasoma huko. Kwa hii ilmu la hadithi ya riwaya imekusanya mambo hayo, aqwali za Mtume sallallahu alaihi wasallam, afali na vitendo vyake, wa takrirati na zile takriri, wa awsafihi na sifa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, imma khalqia, ima ni sifa za kimaumbile. Mtume sallallahu alikuwa yupo vipi, yani yale maumbile yake, si mrefu sana wala si mfupi sana, si mweupe sana wala hivyo, yani alikuwa akitembea kama vile anashuka kutoka sehemu ya juu. Hizi ni sifa za kimaumbile. Alafu kuna khulqia, sifa za kitabia. Sasa tabia yake ilikuwa iko vipi? Haya yote yananasibishwa katika elimu hii ya hadithi, ilmu alhadithi arriwaya, elimu ya hadithi arriwaya ambayo sisi ndio tunasoma ndani yake. Sawa. Kwa huo ni kama utangulizi ambao wa kuzungumza katika elimu hii hadithi na umuhimu wake, na sisi kusoma mambo kama haya, kwa kuwa ndani yake ndiyo panapatikana mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuambia masahaba zake katika hadithi sahihi ya kwamba inna min waraikum ayyama sabri, kwa hakika kuna huko mbeleni mwenu huko masiku ya kufanya subra. Lilimutamassiki fihinna, mwenye kushikamana katika masiku hayo, fihinna yauma idhin, lilimutamassiki fihinna yauma idhin, mwenye kushikamana katika masiku hayo, bima antum alayhi, kwa kile ambacho nyinyi mpo ndani yake masahaba, ajru 50 minkum, basi ana ujira wa watu 50 kati yenu nyinyi. Sawa, mtu akashikamana na kile ambacho wako nacho masahaba, yani kitabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kitabu cha Allah na sunna zake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyo ana ujira watu 50. Mpaka masahaba wenyewe wakauliza, ya nabii Allah, au minhum, ewe nabii wa Allah, au ni katika hao wenyewe, sio katika sisi? Yani wa ujira utakuwa ni watu 50 wa hao wenyewe. Mtume sana akasema bal minkum, bali katika nyinyi, kuonyesha zama za ghurba na namna ile ghurbatul islami itakavyoshtaddid na ujira watu kushikamana na kitabu na sunna. Sasa hakuna budi kufundishana, kusomeshana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ndani yake kuna hili la mutabaa, kumfuata yeye na ujira wake ndio kama huu. Kitabu kama tulivyosema, Aljawharu an-Naqi, johari iliyotakasika, iliyotakata kabisa, almultaqatu min ahadithi nabii, iliyochomolewa, iliyotolewa kutoka katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kuwa ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi yana thamani kuliko hiyo johari yenyewe iliyofananishwa.